Makofi kwa Mungu wetu, Mungu wa mwanzilishi. Wana wa Mungu wamepata ufalme wao. Unaweza nisaidia kwa makofi mahali popote ulipo. Ukiweza kutembea pia unaweza kutembea. Wana wa Mungu wamepata.
Ufalme wao watamiliki, watamiliki kwa milele, milele hata milele.
Wana wa Mungu wamepata.
Ufalme wao watamiliki, watamiliki kwa milele, milele hata milele.
Watu wa Mungu wamepata.
Ufalme wao watamiliki, watamiliki kwa milele, milele hata milele.
Makofi, makofi, makofi kwa Mungu wetu. Wana wa Mungu wamepata.
Ufalme wao watamiliki, watamiliki kwa milele, milele hata milele.
Wana wa Mungu wamepata.
Ufalme wao watamiliki, watamiliki kwa milele, milele hata milele.
Watu wa Mungu wamepata.
Ufalme wao watamiliki, watamiliki kwa milele, milele hata milele.
Watamiliki, watamiliki milele.
Hata milele,
Watamiliki milele.
hata milele,
Watamiliki milele.
hata milele,
Wamiliki milele.
hata milele,
Watamwimbia milele.
hata milele,
Watamwimbia milele.
hata milele,
Watamchezea milele.
hata milele,
Watamchezea milele.
hata milele,
O furaha yao milele.
hata milele,
O furaha yao milele.
hata milele,
Amani yao milele.
hata milele,
Amani yao milele.
hata milele,
Na shangwe zao milele.
hata milele,
Watafurahi milele.
hata milele,
Oh, watafurahi milele.
hata milele.
Furahia, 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 furahia. Uzima tunapata bure. Amani tunapata ni bure. Furahia Mungu wetu wa mama mwanzilishi milele. Watafurahi milele.
Hata milele,
Watafurahi milele.
hata milele,
Watamwimbia milele.
hata milele,
Watamchezea milele.
hata milele,
Watamrukia milele.
hata
Mama mwanzilishi wa pendo, tunasema tu asante. Imba haleluya, mikono juu, sifu haleluya, imba haleluya, imba haleluya, tukuza haleluya, imba haleluya, sema haleluya. Haya, kula mziki wa Yesu, kula mziki. Haleluya.
Amen.
Amen.
Maana Mungu anafanya kazi
Because God works
mahali neno lake limetimizwa.
where his word has been fulfilled.
Mungu anaonekana mahali neno lake limetimizwa.
God manifests where his word has been fulfilled.
Ndio twaja ili kukaza nati,
That's why we come, so that we can tighten the nut, to encourage one another, to remind one another.
tiana nguvu, kumbushana. Na ndivyo Biblia inavyosema.
And that's what the Bible says.
Na ndivyo inavyosema.
And that's how it says.
Hatuji kusikiza maandiko tu au kuonyesha werevu wa kuhubiri au ujuzi tulio nao, lakini kusikiza la Mungu alafu kwenda kulitia kwa matendo.
We don't come to listen to the scriptures or to show that we are good at preaching or the skill that we got, but listening to the word and being a doer of it.
Mungu anafanya kazi na watendaji, si wasikiaji.
God works with the doers of the word, not the hearers.
Haleluya.
Hallelujah.
Una ujuzi wote wa Biblia, una elimu kubwa ya Biblia, lakini mtu mtendaji.
You have all the skill about the Bible. You have great things about the Bible, but the doer, hallelujah, the doer is the one God is seeking so that he can manifest himself.
Haleluya. Mtendaji, Mungu ndiye anamtafuta ili ajidhihirishe kwake. Haokoi kwa sababu sisi tuko wazuri, hawezi kutuokoa kwa sababu sisi tuko smart sana au tuna elimu nyingi au tuwangwana.
He doesn't save you because we are good. He can't save us because we are very smart, or we are so much educated, or we are so noble.
Kwa sababu tuwatiifu.
That's not it. It's because we are obedient.
Haleluya. Mungu anafanya kazi na mtu mtiifu, mtendaji.
Hallelujah. God works with those who are obedient, the doers of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndiye anafanya kazi na yeye,
He's the one who works with such a person,
ambaye rohoni mwake hana neno, roho yake iko huru, haina neno na mtu,
that in their heart, they have no word. Their hearts are free. They have nothing against another.
haina uchungu na mtu.
They have no bitterness.
Amen.
Amen.